Shetani leo atachakazwa. Keti, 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 keti. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Wangapi wanajua maana ya shuhuda? Shuhuda ni nini? Shuhuda. Shuhuda ni nini? Wangapi wanajua shuhuda? Kama kuna mtu anaweza kuelezea hata kwa kifupi, shuhuda ni nini? Elezea ushuhuda ni nini? Mama, ndio, ushuhuda ni nini? Mike, ushuhuda ni nini?
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Ushuhuda ni kitu ambacho au ni jambo ambalo Mungu amekutendea.
Makofi mengi zaidi na vigelegele. Ehe, umemaliza?
Kwa mfano mimi, Mungu amenitendea mambo makubwa sana, hasa nikianza kwa umri wangu na kwa jinsi nilivyo, nina kijana wa chuo kikuu, ninamshukuru Mungu sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu hata katika kazi yangu nimemuona Mungu katika viwango vya ajabu mno akinithibitisha mahali nilipo. Nimekuwa na jina kubwa sana ambalo ninaamini ni madhabahu ndio imenipa hilo jina, ninaamini ni Mungu wa madhabahu hii ndio amenipa hiyo kofia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwenye ushuhuda ambao mtaa mzima, kijiji kizima, soko nzima kinajua ninachokifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu amenipeleka viwango vya juu. Amina.
Haleluya, haleluya. Mwingine, shuhuda ni nini? Unavyoelewa shuhuda. Shuhuda ni nini? Keti, keti. Unajua namfurahia kwa sababu alikuja hawezi kusimama. Hata makofi ilikuwa hajui kupiga. Wangapi walimuona? Huu ndio ushuhuda. Huu ushuhuda kwa nje alikuwa huko. Ushuhuda huko. Siogope kusema ametenda mema. Huyu Yesu wa maana ninampenda yeye. Keti. Keti mwanaume. Aha.
Maisha yetu mtumishi, maisha yetu kanisa.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza, yaani nawashukuru sana kwa mateso yangu kupitia kaka zangu, yaani nawasamehe wote kuanzia siku ambayo nimeongea kweli, ameanza kuona mpaka sasa hivi.
Piga Yesu makofi. Nguvu ya msamaha haipo makanisani tena. Haipo nguvu ya msamaha, hamna. Masamaha yamemfanya Yesu aseme na Zakayo juu ya mti. Masamaha yamemfanya Yesu amsamehe kahaba aliyeshindikana. Kwa hiyo toka umeomba msamaha umekuwa na amani. Shuhuda sasa, shuhuda, yani shuhuda maana yake nini? Shuhuda. Shuhuda. Kama kuna mtu anaelewa, kuna wa kwanza amesema, naye anaeleza jinsi alivyopona, anaelezea ushuhuda wake. Shuhuda.
Maisha ya mtumishi, maisha ya kanisa. Ushuhuda ni
Muulize mwenzako sasa, tuanze. Je, shuhuda zako zinajulikana? Muulize mwenzako, shuhuda zako zinajulikana? Hata moja, kuna moja inajulikana? Au umeendelea kuficha? Marko 17:17. Marko 17:17. Marko 17:17. Marko 17:17.
Shuhuda. Kuna watu waliponywa na Yesu wakaondoka 9, hawakurudi. Waliogopa kudaiwa ushuru, waliogopa kufanya nini, waliogopa kutukanwa. Kuna watu wengi wameponywa kwenye hivi viti, walienda wapi? Kwa nini hawaje makanisani? Kwa nini? Ila tuna mama amepona ukimwi miaka kule nyumbani, bado shuhuda zake zinaendelea. Wengine hawatoi shuhuda kwa sababu ya shibe, hawatoi shuhuda, hawaelezi kwa sababu ya kuringa, kwa sababu ya kujiona wao ni wema. Hawashuhudii matendo makuu ya Mungu. Mungu amekuponya ili uyashuhudie matendo makuu. Kuna mtu amenunua pikipiki hapa, kuna mtu amejenga nyumba hapa, kuna mtu amepata watoto, kuna mtu ameenda saluni. Hizo ni shuhuda. Mwambie mwenzako usione kawaida. Kuna mtu amepata ujuzi wa kupiga gitaa, kuna mtu amejua kuvaa. Ulikuwa unafunga kitenge kinaenda upande mwingine. Huo ni ushuhuda. Kuna mtu ndio amejua kuoga, atake kushuhudia anaogopa. Nimeanza kidogo kidogo hivyo. Kuna mtu alikuwa hata hajui kutoa vitu kwenye masikio, vinakaa mpaka vinagandamana. Kuna mtu ulikuwa hujui kusoma Biblia. Nimeanza vitu rahisi sana. Kuna mtu unakoroma, unakoroma ndani. Mimi nikishuhudia sikuwa najua kuoga, itakuwaje? Wakati ukishuhudia ndio unaongezeka, ndio unaongezeka. Wacha nimwambie mwenzako, si ugonjwa tu, ulikuwa na mapungufu mengi. Mwambie mwenzako ulikuwa na mapungufu mengi, sio ugonjwa tu. Na ndio maana ushangilii, ina maana bado una mapungufu ya akili. Kwa nini upige makofi? Ina maana una mapungufu ya kumshangilia Yesu. Ina maana upo humu ndani, haupo. Shuhuda ndizo zinazomjenga mtu anayeshuhudia na mtu anayesikiliza. Kama nao haujaelewa. Watu wanajua ulikuwa unaumwa, unaenda hivi, ulikuwa unaenda kama unatafuta kona, lakini leo unanyooka useme. Watu wanajua ulitoka kwenye nyumba ya matope kama mimi, lakini unasema mimi nitaliwa tu kwenye nyumba ya ghorofa, nilizaliwa kwenye nyumba ya tofali. Wapi wewe? Ulikuwa unalala njaa, unaogopa kushuhudia, unasema nayo yamepita. Yamepitia wapi wakati unaishi? Shuhuda ndizo zinazokutangulia, shuhuda ndizo zinazokutangulia, shuhuda ndizo zinazomsimamisha mtu, shuhuda ndizo zimejenga kanisa hili. Kukwepa shuhuda na kuanza uchunguzi wa kumchunguza mtumishi na kuchunguza familia yake na kuchunguza maisha ya waumini, umekuja kuchukua matatizo. Wewe sio mwandishi wa habari. Kinachowaletea watu shida wasipone, shuhuda zao haziwatangulii tena. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni sijawahi kuona mwenye haki, mwenye shuhuda, mwenye kueleza alitoka wapi, ameachwa na Mungu. Shuhuda, mtu ambaye ashuhudii atajikuta ameingia korongoni. Kwa nini? Shuhuda ndio zinakushikilia.
Mungu anaangalia kapu la ushuhuda. Haujanielewa vizuri. Mungu anaangalia kapu la ushuhuda, kwamba shuhuda zako ziko ngapi na unazitoa. Ulikuwa huwezi kununua shati lipya, sasa unanunua. Ulikuwa hujaolewa, sasa umeolewa. Wale kenda hawakurudi kwa sababu hawataki mambo yao yajulikane mbele za watu, iwaponye wengine. Walikuwa na nini ya kumpa Yesu? Wagonjwa waliopona walikuwa na nini ya kumpa Yesu? Nauliza, walikuwa na nini? Hawana kitu cha kumpa Yesu. Unamwona Yesu aliingia kwa tajiri Zakayo, hakuwa na marinjirinji wala hakuwa na njaa ya kutoa unabii wa uongo kwamba Bwana amesema umeficha hela pale. Yesu alikuwa amepewa kawali pale au kaugali mchicha, anapiga tu, anapiga, jamaa anaendelea kutubu mwenyewe, anasema mimi ni mwizi, mimi ni mwizi. Mwambie mwenzako, toa ushuhuda wako. Sauti hamna kanisani. Mwambie hivi, pengine itamponya yule aliyoko nyuma kule, pengine itamgusa yule aliyoko mbele, pengine itamgusa mtu anayekuangalia kwenye YouTube. Itaponya Ulaya, itaponya Afrika, Asia. Unajua, ngoja nikwambie kitu, vitu ambavyo unaviona wewe kawaida, ambavyo unaviongea Mungu amefanya, kwa mwenzako ni vitu muhimu. Wewe umenunua TV, mwenzako hajawahi ona, hata ile yenye tumbo hajaona. Anakuangalia ulivyosimama, eti umekusanya hela kwenye mboga ukanunua TV. Itamsaidia kufikiri kwamba kwa nini mboga ibadilike iweze kununua TV. Lakini tukisema tu tumepata TV, tumebarikiwa, tumebarikiwa, kivipi? Kuna mtu anataka kupona hapa miguu, lakini hajawahi kusikia mtu amepona. Halo, alivyomwona akawaambia ni mimi ndiye mliyemuuza. Wale watu walibadilika. Unapata tu vitu unasema kawaida, hamna kawaida. Vitu vinavyowaua watu ni kawaida. Unaweza ukazungumza kitu ukasema nataka ninunue ndege, watu wanacheka. Hiyo sio kitu cha kawaida. Nataka ninunue pikipiki, unatembea kwa miguu, hicho sio kitu cha kawaida. Nataka nikusanye hela nifungue duka, na wewe unatembezaga vitu kwenye mkono, hicho sio kitu cha kawaida. Nataka nisimame mpaka Mungu anibariki. Ukisikia mtu anakuambia unataka kusimama, unasimama kwa nani? Hamna kitu hapo, hamna nini. Yaani wewe unaongea kitu cha matrilioni, yeye anaipiga chini. Lazima umwangalie huyu mtu kwanza ana urefu gani. Usimwangalie, kaa naye mbali, mwangalie miguu mpaka juu. Hivi unaufahamu kweli wewe? Kwa sababu ni kitu chako kiko ndani, alafu anakidharau. Kwanza mtu kukuambia kitu chake amekuheshimu. Mtu akikuambia kitu chake alichokibeba amekuona wa thamani, alafu wewe unamlet down. Yusufu anawaambia ndugu zake kitu cha maana. Anawaambia nimeona watu wakiniinamia, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Badala ya wale watu kusema tumwombee huyu mtoto pengine ni rais wa Tanzania, wakainua marungu wakaanza kumpiga. Yaani amezungumza kitu cha maana, lakini tayari wale wanaoambiwa wamechukua mapanga na manyundo dakika moja. Unaweza ukaongea kitu cha maana cha familia, Ambacho ni kikubwa, ni kikubwa mno. Akasema nataka hao watoto, nataka niwainue wasome Ulaya. Kawaida uliowaambia waanza kuambia wewe muuza karanga, wewe ni wapi na wapi eh? Kumbuka Yusufu hakuna siku aliwahi kuwa balozi wa nyumba kumi. Hakuna siku aliwahi kuwa mwenyekiti wa mtaa. Kawaheshimu ndugu zake, kawaambia vitu vya moyoni, vya rohoni ambavyo vilikuja kubadilika vikawa reality. Kuna watu wamepewa wali hapa na nyama, wamemeza, wananyamaza. Muulize mwenzako, wewe ni bubu? Hata kwa mikono uongee kwamba kuna kitu Mungu amekufanyia. Watu wanajua, watu wa karibu wanajua. Kwani nani hamjui Channel? Channel wanamjua, alikuwa hivi na sasa yuko hivi. Au niwaulize, Mungu hajanibariki? Wangapi wanasema amenibariki? Kwa hiyo hata nikikataa kusema, mwambie mwenzako Mungu anakuona. Mwambie. Mwambie na huyo ambaye amenyamaza. Mwambie Mungu anakuona. Kwani watu hawajui kwamba nilikuwa mbabe? Kwani watu wengi si wanajua tu kwamba huyu alikuwa mbabe, alikuwa nini, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Alafu mimi nakataa kushuhudia, naficha kwa sababu nimeshakuwa mtu wa madhabahuni, naficha. Mimi mtu wa madhabahuni. Mimi mtu wa madhabahuni. Mimi nilikuwa mwema. Nimetoka nyumba inaenda hivi, nimekuja nyumba imesimama. Shuhuda ndio zinaponya watu, na watu wengi wanaoshuhudiwa wanaitwa viherehere. Sikia nikwambie, Petro alikuwa kiherehere, mpaka leo hajapatikana mtume kama Petro. Vitu ambavyo Mungu amekufanyia ni vingi sana. Kusema la ukweli, tuache uongo, kuna watu walikuwa wanakosa hata sabuni ya kufua. Na humu ndani bado kuna watu bado wanakosa sabuni. Wanahitaji kusikia ulitoka tokaje ukapata sabuni ya kufua. Yale mambo madogo madogo unayoyaona unayadharau ndiyo yaliyokujenga mpaka mahali umefika. Watu walikuwa wanatembea kwa kukonyeza, unakonyeza tu. Sasa umeacha kukonyeza. Utaki kusema. Ulikuwa unafanya hivi. Ulikuwa unaita mtu hivi mpaka kumbe ameshajua unamuita. Ameshajua. Kuna watu mlikuwa mnaweka kofia hivi, mgeni akifika unaweka kofia mahali fulani hivi. Chakula inatoeshwa mezani. Kuna mahali kofia inawekwa, chakula inaletwa. Huu ni ushetani. Kuna mtu wangu mmoja hapa alikuwa anakula washiwashi. Kwani wewe huyo mmoja si ndiye ameshuhudia washiwashi? Kuna mwingine hata hapati hiyo mnafu. Ila wewe unapiga makofi kama unakazana, lakini mnafu hamna. Hamna. Hata maharage hamna. Kuna mtu hapa nikisemaga nimeimba account hapa hajawahi fungua. Nilikuwa nawanunulia wanakwaya Masare, wanaiangalia kwa jicho, na wengine wameipiga hayo makoti wameondoka nayo.